Angalizo, kuna wale ambao huwa wanakiuka taratibu hizo na kuamua wao kuutangaza mwezi na kuupa jina zuri linaitwa mwezi wa kimataifa. Nataka nikwambieni, hakuna katika Uislamu mwezi wa kimataifa.
Allahu Akbar.
Wala hakuna katika Uislamu mwezi wa BAKWATA. Ndani ya Uislamu kuna mwezi wa Ramadhani. Mungu katika Qur'ani amesema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa hiyo kuna mwezi wa Ramadhani. Sasa kubadilisha jina mkauita mwezi wa BAKWATA au mkauita mwezi wa kimataifa, hiyo ni bid'a, tena bid'a dhalala, wa kullu dhalalatin fi nar, ni bid'a ya upotevu na kila upotevu ni motoni. Kinachotakiwa kwa ajili ya kushikamana na umoja wetu wa Kitanzania na amani yetu ya Tanzania na mshikamano wetu na uongozi wetu wa Kitanzania, yeyote katika sisi atakayeuona mwezi amwarifu mufti, na mufti Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ndio mwenye haki pekee ya kutangaza kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakayefanya kinyume na hivyo itakuwa amemuasi mufti, na ukimuasi mufti umemuasi Mtume Muhammad, na ukimuasi Mtume Muhammad ndio umemuasi Mwenyezi Mungu, na ukimuasi Mwenyezi Mungu huenda ukaishi motoni. Mimi siwaambii kwamba wataishi motoni, huenda, kwa sababu inawezekana kesho kutwa wakaomba toba. Ule msamiati wa kila mtu kumwambia ataingia tu motoni vipi moja kwa moja, vipi? Sisi kwetu Ashaira Ahlus Sunna wal Jamaa hatuna msamiati huo, kama vile tulivyokuwa hatuna msamiati wa kumwambia mtu kafiri. Yaani kila aliyekuudhi kafiri, mligombea kiwanja kafiri, mligombea shamba kafiri, hamna hilo. Hilo si jambo jepesi kutamkwa. Aarifiwe mufti, yeye ndiye atangaze na ndiyo mwenye haki peke yake kwa mujibu wa sheria ya dini, na kufanya vinginevyo ni kuipinga dini, na ukiipinga dini mtaonana na Mwenyezi Mungu. Hatukwambii kwamba wewe ni kafiri wala jina lingine lolote baya, tunakuacha wewe na Mungu wako. Huo ndio utaratibu wetu. Waislamu, watu wameshachoka na maneno, hawajachoka maulidi, kwa sababu mambo ya maulidi bado yako mengi, lakini wamechoshwa na maneno. Sheikh Muharram Mziwanda amesema maneno mazuri sana. Wamekuja mashekhe wengine, Sheikh Haruna Kichobuta amesema maneno mazuri. Sheikh wa Uganda Sheikh Ali bin Abi Talib amesema maneno mazuri mno.
Shekhe wa Kenya, imam wa maimamu, amesema maneno mazuri. Tunachotakiwa sasa tuzingatie yale maneno, namna gani tutayafanyia kazi. Mimi kazi yangu sioni ila kuunga mkono huu umoja na shirikisho lililotangazwa hapa rasmi.
Sallu ala nabi.
Ninaliunga mkono na ninalifagilia, na mimi nitakuwa mshabiki mkubwa wa jambo hili.
Allah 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 Allah.
Na ninawaomba katika ushabiki huu, naomba msiniulize hivi katika Uislamu kuna ushabiki vile vile. Nakwambieni upo ushabiki ndani ya Uislamu kuliko mahala pengine popote pale. Na mkitaka kujua hilo, someni aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, sallu alayhi, msalieni mtume. Kutokea hapo wasalimu taslima, huo ni ushabiki. Hayo maneno mawili hayo, wasalimu taslima, huo ni ushabiki. Kwa hiyo Mungu anataka tushabikie mtume, kwa sababu maneno yalikwisha timia. Kwa hiyo haya mambo haya ya kheri ya kushikamana lazima tuyashabikie. Hakuna jambo lisiloshabikiwa. Ukienda Maka siku za hija lazima ushabikie ile labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Ule ushabiki, unashabikia. Hakuna kukaa hivi hivi kuja kushabikia, lazima ushabikie. Na ndio maana ile labbaik Allahumma labbaik haitakiwi unaone, inatakiwa useme kwa sauti, inaitwa talbia, yaani unamshabikia Mungu.
Allahumma salli alayhi.
Kama vile Imam anakusomea surati Fatiha, anaswalisha ataposema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.